Ebana, Zuchu amethibitisha kwamba ni kweli kwa sasa hivi urafiki wake na Aaliyah hauko vizuri na hawako na urafiki kivile kama ilivyokuwa awali. Kwa maana ya kwamba awali walikuwa wanapika na kupakua, walikuwa wakiishi pamoja, walikuwa wanaishi maisha fulani hivi, urafiki ambao umepitiliza kuelekea kwenye undugu, lakini sasa hivi hiyo hali haipo, yani si kama vile ambavyo walikuwa awali. Sasa sababu ni nini? Zuchu hajatuambia kinagaubaga sababu iliyopelekea kuwa hivyo, lakini wataalamu wa mambo katika pitapita zao katika mambo kadha wa kadha ambayo yanaonekana huko mitandaoni, sababu tayari walishaikalili ama ilishakaririwa kwamba ni kutokana na mahusiano yake na Diamond Platnumz na ishu nyingine kama hizo. Na hapa kuna ishu nyingine atu anasema Aaliyah alikuwa anaenda hadi kwa mganga kwenda kumroga eti Diamond Platnumz. Sasa sijui ile arudishe majeshi kwake ama ni vipi. Sema hiyo ishu Zuchu akafanya nini? Akainyaka ama akaifahamu, kwa akawa anaenda kwa Diamond na kumwambia hivi, unajua Aaliyah anafanya 1 2 3. Ni story tu ambazo zilikuwa zinazunguka huko mitandaoni, na Zuchu amepata kuulizwa, lakini amekana na kusema kwamba yeye kwa upande wake hizo taarifa za kurogana hana. Lakini Zuchu unajua kwa upande wake amegoma kabisa kueleza mengi kuhusiana na Aaliyah, kwa sababu kibinadamu unavyomsema mtu alafu hayuko hapo, alafu awali mlikuwa vizuri, yani kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamuumiza na akawa na wakati mgumu sana. Of course ni mengi sana ameongeleka kuhusiana na Aaliyah, na hata hivi karibuni story nyingi kwamba Aaliyah ni mjamzito, Aaliyah sasa hivi anaishi mjengoni pale kwa kina Mama Dangote kwa ajili ya kuangalia ule ujauzito kwa sababu ni wa Diamond. Mambo mengi sana, huku wengine wakisema kwamba sababu ya urafiki wa Aaliyah kuvunjika ni Diamond Platnumz ama ni Zuchu. Yani Zuchu ndiye, yani tuseme Aaliyah imekuwa ni kama kitu ambacho kwake hajakipenda, kwamba mimi nimeanza mahusiano na boss na Diamond Platnumz, alafu baadaye Zuchu anakuja kuninyang'anya mkate wangu. Ni sawa labda Diamond alinikataa kabla ya kuanza hii mahusiano na Zuchu, lakini katika akili tu ya kibinadamu kwamba da, hivi wewe ndo na date mimi na ex wangu, alafu mnafanya wote kazi sehemu moja, lazima tu tutafikiria kwamba huyu ndiye aliyesababisha haya yote mimi kunitokea. Wivu wa kisichana of course huwa upo, of course ule wivu fulani hivi huwa upo. Lakini kwa upande wake Zuchu amepata kueleza zile positive not negative kuhusiana na Aaliyah. Ni mtu ambaye kumbe walikuwa wakiishi vizuri, sivyo ambavyo watu walikuwa wakifikiria, na hata sasa wako okay, sema tu si kama mwanzoni. Sasa hapa si kama mwanzoni ndio question mark, kwamba ni kwa nini hampo kama mwanzoni? Ni kwa nini sasa hivi, yani hata kama ina maana ni si kama mwanzoni, ina maana hata Aaliyah sidhani kama anaweza kaenda kumtembelea Zuchu wakapika tena na kupakua, wakakaa wakapiga story, kwa sababu urafiki unapopungua pia ina maana hata mawasiliano pia yanapungua. Kama mlikuwa mkikaa mnapiga story za dakika 10 ama dakika 20 ama mnakuwa mkishirikishana mambo kadha wa kadha, inakuwa sio kabisa kwamba hata kama tukikutana basi salamu tu, then pita huko nipite huko. Hakuna chatting, hakuna mawasiliano ya mara kwa mara, labda tu iwe imetokea tu, yani hivyo namhitaji Aaliyah, I can call her, lakini hivyo. Kwa hiyo huenda hata mawasiliano ya mara kwa mara, ukaribu haupo kutokana na Zuchu alivyotuambia. Lakini back to those days ambazo walikuwa sawa, Zuchu anakuambia walikuwa wanaishi wote kama marafiki. Yani Aaliyah, Zuchu anamzungumzia Aaliyah ni kama mtu ambaye amemsaidia sana katika harakati za kukuza karia yake, kwamba alivyoanza alikuwa hana kitu, kuishi kwa mama mbali, Aaliyah anakaa karibu na ofisi, maybe naweza nikakaa naye. Yani ni mtu ambaye alimshika vizuri alipoanza kufanya kazi pale WCB. Na mtu kama huyo mara nyingi sana ndo anakuwa ni vile kwamba umekuja, okay, let me take my home kwa sababu niko single, I mean, naishi peke yangu, nina mjumba mkubwa, kwa nini basi tusikae wote? Kwa upande wake Zuchu amekiri kabisa kwamba ni mtu ambaye alinisaidia, tulisaidiana sana, nilikaa naye sana tangu nilivyoanza. Kwa hiyo Aaliyah, she's so lovely, ni mtu ambaye hana shida, yani unajua. Kwa zile stories za Aaliyah kwamba ameenda kwa mganga kumroga Diamond, sijui we yeye Zuchu akawa anaenda kwa Dai kumwambia, Zuchu amesema, yaani tuseme ameshangaa na kusema kwamba hajawahi kusikia wala kufanya hiko kitu. Yaani hajawahi kusikia mambo ya kwenda kwa mganga sijui nini, ndo kwanza anayasikia pale kwa Diva. Lakini pia Zuchu ameapa kabisa kwamba hayo mambo hayajui, yani ameapa kabisa kwamba hajawahi kufanya hivyo, na anasema kwamba yeye si muongo katika yale mambo ambayo anatakiwa kabisa kueleza ukweli. Yeye ni mtu ambaye huwa ni mkweli sana, na the way anasema ukweli, yani ile kitendo tu cha yeye kusema ukweli, basi ndio ni afya ya moyo wake. Yaani unajipunguzia stress, lakini pia maumivu pia yanapungua. Hata kama nitaumia, lakini ni lazima niseme ukweli. Nakwambia sio mwongo. Kwa hata katika haya anayosambia kuhusiana na Aaliyah, alikuwa ni mtu mzuri kwake, amemsaidia sana kwa yeye kukua. Kwa sababu amekuwa akimsaidia kuishi pamoja, wanapika na kupakua. Yaani kwamba tuliishi kama ndugu. Kwa hiyo hawezi kuongopa kusema kwamba Aaliyah mimi najua mambo ya kusema yeye kwenda kwa mganga, si kwamba tulikuwa tukiishi vizuri. Hapana. Kwa hiyo anasema ni bora tu aseme ukweli ili moyo atulie. Anakuambia mimi nimeishi na Aaliyah kama ndugu, hakuwahi nifanyia roho mbaya yoyote. Yaani ameishi na Aaliyah kama ndugu yake nyumbani kwa Aaliyah, na hakuwahi kumuonyesha ubaya wowote, hakuwahi kumuonyesha yeye ni mtu mbaya. Kwa hiyo anasema amedhihirisha kwamba anamisi ule friend, anamisi sana Aaliyah. Lakini ni kwa nini hawapo kama before? Na je, wanaweza kuwa kama awali ama ndo hivyo tena tu anaweza akafikiria mengi? Na zaidi Aaliyah bana, siku ile ya party yake Esma Platnumz aliyofanyiwa surprise pale birthday Vigoma, ni tulimwona Aaliyah pale. Sasa kama Aaliyah hayuko sawa na Diamond Platnumz, kama Aaliyah ana chuki na hii familia labda, ni kwa nini ameonekana hapo kwenye party? Alafu walikuwa wengi wengi, lakini kwa wanawake wa WCB pale niye tu ameonekana akiwa amevaa dela. Of course kila mmoja alikuwa katika vazi la dela kwa sababu ndio hilo ambalo unaweza ukachezea matarumbeta. Jamani, matarumbeta unaweza ukachezea na suruali, which is which. Kwa hiyo ameonekana pale na dela, lakini watu wanasema mbona kama amechoka, wenzake wana shamra shamra, wananyuka, wanacheza, lakini yeye mostly anakuwa amekaa. Na hata nimemsikia Esma akiulizwa kuhusiana na hali ya ujauzito sijui nini, Esma amekana kabisa, anasema yeye hajui hayo mambo na Aaliyah ni mwanafamilia, ni kama ndugu tu. Yani unajua pale wanaishi as a family. Ndio maana Mama Dangote, mtu yoyote yule ambaye anafanya kazi usafiri, wawe ni mapresenter, wale ni wawe ni yani wale wanaofanya Wasafi Media, wanaofanya katika Wasafi Record Label, kwake yeye wote ni kama wanaye. Kwa wanaishi kama familia. Inapotokea sherehe yoyote, kwa wale ni kama familia yake kabisa kabisa, na waalika na hivyo. Kwa Aaliyah alionekana pale. Kwa ndivyo ilivyo jamani. Zuchu anatuambia yeye hana shida na Aaliyah, ila tule urafiki umepungua, yani hauko kama mwanzoni. Sababu ni ipi? Zuchu hajatuambia, lakini kiufupi anakwambia mimi nimeishi na Aaliyah kama ndugu, nimeishi kwake na yeye naweza nikasema nikamhesabia kama mtu ambaye amenisaidia sana mimi kufika hapa nilipo. Alinichukulia kama ndugu yake, tumeishi pamoja, mimi nikiwa sina kitu, mimi nikiwa sina, of course ilikuwa tunaishi nyumbani na mpaka sasa hivi nipo hivi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anatuambia kwamba tangu aanze kuishi na Aaliyah, Aaliyah hana mbaya, she's so lovely, ni mtu mwenye upendo, ni mtu wa hivyo. Unavyosema lovely, ukarimu upo, upendo upo, yani ni mtu ambaye hana gambana. Hata Diva pia amemuelezea Aaliyah ni mtu ambaye hata kule ofisini ni mtu ambaye yuko na business zake. Haje kukaa na ku hivyo, yani ni mtu ambaye yuko na mambo yake, yani hanaga ubaya na mtu. Kwa huyu ni Aaliyah anazungumziwa na Zuchu hivyo. Light kama kungekuwa na bifu hivi kweli Zuchu sangekwambia no comment ama sijisikii kuongea hayo. Unajua mtu unapokuwa na utofauti na mtu alafu ukatakiwa kumuongelea huyo mtu ambaye hamko sawa, hakika utaweza kumuongelea kwa mazuri? Hautoweza. Ni hata kama utamuongelea kwa mazuri utaumia, lakini the way alivyozungumza Zuchu unaona kabisa kwamba, na si mara ya kwanza. Siku ile kwenye mashamshamu alizungumza pia kwamba hana shida na Aaliyah. Na leo hii tena anatuambia kwamba of course siku ya jana pia usiku ule wa Lavidavi ametueleza kwamba hana shida na Aaliyah. Aaliyah ni mtu mzuri na ameishi naye muda mrefu, hajawahi kuona mbaya yoyote ile. Kwa hiyo sasa hivi hawako tu na ukaribu. Sasa sijui ni Diamond anahusika hapa ama ni vipi. Zuchu hajatuambia, lakini anatuambia urafiki wake sasa hivi yeye na Aaliyah hauko kama ulivyokuwa awali, yani umepungua. Kitu gani kilichosababisha upungue? Hapo jiongeze sasa. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.